لبيك اللهم اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق. لبيك اللهم اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni wapendwa watazamaji wetu katika mfululizo wa vipindi vya Al-Hajj Durusun wa Ibar, hija, mafunzo na mazingatio ambayo yanapatikana ndani yake. Katika darsa iliyopita tulisema kwamba ibada ya Hajj ni chuo kikuu cha Kiislamu. Kwa maana nyingine, Muislam anayekwenda Hajj anapata elimu pana inayopanua fikra zake, utambuzi wake, uelewa wake katika Uislamu, na anakuja akiwa ni Muislam ambaye ana ile horizon, ile ufahamu wake unakuwa umepanuka kwa kiasi kikubwa. Vile vile anakuwa na exposure. Exposure maana yake tayari yani amekuwa na uelewa mpana wa masala mbalimbali yanayohusiana na dini yake tukufu ya Uislamu. Na tukasema ndani ya ibada hii ya Hajj tunajifundisha kwanza kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala tauhid, lakini vile vile ndani kuna ibada ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kuna ibada ya kuonyesha undugu wa Kiislamu ndani ya ibada hii, kuna kuonyesha usawa miongoni mwa wanadamu wote ndani ya ibada hii, lakini vile vile ni ibada inayomfundisha mtu subra, kuweza kusubiri katika yale ambayo anayapata. Kwa hiyo ni ibada ambayo si tu mwanadamu anafaidika kwa ajili ya akhira yake, lakini vile vile anafaidika kwa ajili ya dunia yake. Ni mambo yote haya Muislamu anayapata ndani ya chuo kikuu cha ibada hii ya hija. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an alipomwambia Nabii Ibrahimu alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Waadhin fi nnas, watangazie watu adhana, watangazie watu kuhusiana na ibada hii ya haji. Subhanallah, fikiria ndugu zangu Waislamu, Nabii Ibrahim alayhi salam katika eneo la Makka ambalo halina wakazi, Allah anampa amri, tangazia watu hija dunia nzima. Sauti ya Ibrahim inafika wapi? Hakuna microphone, hakuna speaker, hakuna social media, hakuna sijui unaweza ukatoa taarifa ikafika, sijui vyombo vya habari vikachukua taarifa zikapeleka dunia nzima, hakuna kabisa mawasiliano. Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia wewe, kazi yako ni kutangaza, kazi ya kufikisha ni ya kwangu mimi. Na kweli tangu alivyotangaza Nabii Ibrahim alayhi salam kwamba ya jamaa, Mwenyezi Mungu anawaita kufanya ibada ya haji, tangu wakati ule hakuna mwaka uliokosekana isipokuwa mahujaji waliitikia na mamilioni kwa mamilioni kwenda katika ardhi takatifu kwenda kutekeleza ibada ya haji. Waadhin fi nnasi bil haji, watangazie watu kuhusiana na ibada ya haji. Ya atuka rijalan, watakuijia watu wanatembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, wanakuja katika wanyama wanyonge, wametembea barabarani muda mrefu na njaa na kila kitu, wanatoka katika kila kona ya dunia, wanakuja hali ya kuwa na mavumbi na wamenyong'onyea kwa safari ndefu, lakini wanakuja kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili wafanye nini? Liyashhadu manafi'a lahum, waweze kushuhudia manufaa yatakayowasaidia wao. Na haya manufaa tumeyazungumza chuo kikuu, tumeyazungumza manufaa atakayepatikana mule ndani. Ataweza kuelewa tauhidi vizuri, ataweza kuelewa maana ya utii vizuri, ataweza kuelewa maana ya subra vizuri, ataweza kuelewa maana ya kutoa vizuri, ataweza kuelewa maana ya undugu wa Kiislamu vizuri, ataweza kuelewa usawa katika Uislamu ukoje. Yote haya anayapata katika ibada ya haji. Liyashhadu manafi'a lahum, ili waweze kuja kushuhudia na kujionea wenyewe na kupata manufaa yao. Wayadhkuru isma Allah, na waweze kutaja na kulitamka jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala fi ayamin ma'lumat, katika siku zinazofahamika ambazo ni siku za hija. Lakini hapa zimezungumziwa na wanachuoni wetu wamesema ni zile ashara Dhulhijja, ni siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja ambayo inaanzia tarehe ya kwanza mpaka tarehe 9 inapokuwa katika kisimamo cha Arafa, na baadaye inamaliziwa katika ile siku ya Eid al-Adha al-Mubarak. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Atujalie tuweze kuyapata masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, tukiwa tupo ndani ya hija na tukiwa tuko nje ya hija, tuweze kuzipata fadhila zake na kuzifanyia kazi, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuturidhia na kutusamehe madhambi yetu. Ndugu zangu Waislamu, manufaa mengi sana ya dunia na akhira yanapatikana ndani ya haji. Ibada hii ya haji kwa asilimia kubwa kabisa ni ibada ambayo inakusudiwa kuhuisha ibada mbalimbali ambazo zilianzishwa na mtume wetu Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye huyu ni baba wa mitume wote. Ibada hizi zilianzishwa na Nabii Ibrahim alayhi salam na zikaja zikatekelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuweza kuhuisha yale ambayo yalikuwepo katika ibada ambazo zilianzishwa na Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye ni baba wa mitume. Ibrahim alayhi salam, historia yake kwa ufupi, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa katika maeneo ya Iraq, na alivyokuwa ni kijana mdogo, ibada ya shirk ambayo ilikuwa inafanywa na watu wake wakiongozwa na baba yake mzazi, yeye alikuwa haiungi mkono. Na siku moja akaamua kuwafundisha baada ya kuwa amewahubiria muda mrefu kwamba jamani, msiabudu masanamu, muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, msimshirikishe. Masanamu haya hayajisaidii, hayawezi kukusaidia wewe, ni kupoteza muda. Kwa hiyo alihubiri kwa kipindi kirefu, lakini watu wakawa wamsikilizi na wakamuona kwamba ni kijana ambaye ametoka katika maadili ya jamii yake na familia yake. Siku moja akaamua kuwafundisha darsa, akaenda akayavunja masanamu yote yaliyokuwa katika hekalu lile, vunja vunja na shoka. Kisha akachukua shoka ile akaiweka katika mabega ya sanamu kubwa lililokuwa katika hekalu. Kwa hiyo walivyokuja watu kutoka sehemu walizokuwa wamekwenda kwenye picnic, walikwenda si msafara wa kiibada, wanakuja kufikia katika hekalu lao kumwabudu Mwenyezi Mungu, wanakuta masanamu yote yako chini, sanamu kubwa peke yake limebakia na shoka katika bega lake. Nani kafanya hivi kwa miungu yetu? Wanaulizana. Of course katika miji kama ile wambea wako wengi. Kuna mmoja akasema, mimi nilimsikia kijana mmoja anaitwa Ibrahim akiyasema vibaya haya masanamu. Inawezekana yeye sasa, kwa sababu kama yeye ameyasema vibaya, basi yeye ndo ana msukumo wa kuyavunja. Sema mleteni hapa. Akaitwa Ibrahim katika mahakama, akaulizwa, anta faalta hadha bi alihatina ya Ibrahim, ewe Ibrahim, hivi wewe ndio umefanya hivi kwa miungu yetu? Ewe Ibrahim, jieleze. Ibrahim akataka kufikisha lengo alokuwa amelikusudia, akasema mimi hapana, muulizeni shehe mwenye ushahidi hapa, muulizeni huyu hapa mzee ambaye amebeba shoka, yeye labda amekasirika, hawa wadogo wadogo wamemsumbua humu ndani, kaamua kuwavunja vunja, au labda kaona sadaka zinagawanywa sehemu nyingi apate yeye peke yake, kaamua kuwamaliza wenzake. Wale wakashtuka. Katika kushtuka kwao, wengine wakaanza kufikiria ukweli wa maneno ya Ibrahim anayezungumza kwamba sanamu ambalo haliwezi kufanya kitu chochote sisi tunayaabudu. Lakini Ibilisi akawateka tena zaidi, wakasema aha, kumbe wewe ndio umevunja miungu yetu. Bila kutafakari darsa ambalo Ibrahimu amewapa, wakarudi katika upotovu wao, umevunja miungu yetu. Wewe unajua masanamu haya hayazungumzi, hayasemi, hayawezi kufanya kitu chochote. Asa aha, kumbe hayawezi kufanya vitu vyote, sasa kwa nini mnayaabudu? Kwa huyu bwana ametushinda katika hoja, lakini hawezi kutushinda katika nguvu. Sisi ndio wenye mamlaka hapa. Kwa hiyo akaamrisha Ibrahim alayhi salam achomwe moto. Ukawekwa moto mkubwa sana, ni story ndefu, muda uturuhusu kuzungumzia. Kuwekwa moto mkubwa sana ili Ibrahimu alayhi salam atumbukizwe, yani arushwe na ile nani ya kurushia ile kama manati, arushwe kutoka aliopo kule atumbukie katika moto na apotee, na watu wote waone, na iwe ni fundisho kwa kila ambaye anajaribu kuchallenge miungu ya watu wake au masanamu walikuwa wakiabudiwa katika wakati ule. Lakini kweli alivyorushwa, Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha moto uwe baridi, lakini uwe salama vile vile kwa Ibrahim, na Ibrahim alayhi salam hakuguswa na kitu chochote, na akaamrishwa ahame katika ile sehemu kwa sababu watu wake tayari wameshamdhamiria nia mbaya. Akaondoka Iraq, akaenda maeneo ya Sham, maeneo ya Falastini ni hivi sasa hivi. Kaondoka yeye na mke wake Sara, na walipofika katika yale maeneo ya Falastini, Akawa anaulizwa na wale wenyeji wake wanampokea, huyu unayetembelea ni nani? Riwaya zingine zinasema alisema anatembea na dada yangu, kwa sababu kulikuwa kuna tabia za viongozi na wafalme ambao akipendezeshwa na mke wa mtu basi anamnyang'anya mke wake, anamchukua. Sara alikuwa ni binti mzuri, anavutia. Kwa hiyo Ibrahim akisema kwamba mke wake angenyang'anywa, lakini akisema dada yake anakuwa yuko chini ya dhima ya kaka yake na ulinzi wa kaka yake. Kwa hiyo kwa mila za wakati ule ilikuwa hachukuliwi, anaachwa. Kwa hiyo akasingizia kwamba yule ni dada yake. Kwa baadhi ya riwaya zinasema hivyo, ili aweze apone katika mikono ya wafalme ambao walikuwa na tabia za kunyang'anya wanawake wazuri wanapokuwa wake za watu au hawana watu ambao wanaowatetea. Basi mmoja katika viongozi akasema, utatembeaje safari ndefu na dada yako, na wewe umefikia katika umri wa kuoa? Mimi nakupa kijakazi huyu uwe naye, atakusaidia katika kazi zako, na ukipenda kumuoa utamuoa. Kweli akamchukua kijakazi yule, anaitwa Hajara. Huyu ni mwanamke wa Kiafrika, amepewa na kiongozi aliyokuwepo Misri. Naposema mwanamke wa Kiafrika tuelewe jamani, Mwafrika maana yake ngozi yake nyeusi. Hajara ni binti wa Kiafrika mwenye ngozi nyeusi ambaye Ibrahimu alayhi salam alipewa na mfalme wa Misri kama zawadi. Na wafalme wa Misri wana tabia ya kuwakirimu mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa binti anaitwa Maria al-Qibtiyya. Maria al-Qibtiyya alikuwa ni binti mzuri kutoka Misri, alipewa zawadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamuoa Maria al-Qibtiyya, na ndiye aliyemzalia kijana anaitwa Ibrahim. Angalia historia inavyojirudia. Mtoto alizaliwa na Maria al-Qibtiyya kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ibrahim. Lakini kabla ya hapo Ibrahim ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa vile vile zawadi na mfalme wa Misri, binti anaitwa Hajara, akasafiri naye. Mama Sara, kwa kuwa alikuwa anamuona Nabii Ibrahimu alayhi salam ana huzuni, anataka apate mtoto, na kila katika ibada yake ya swala alikuwa ananyanyua mikono juu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mtoto kwa kusema Rabb habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipe mimi mtoto katika wema, aweze kurithi haya ninayoyafanya na dawa ninayoifanya. Kama mwanamke wa Kiislamu, kama mwanamke anayempenda mume wake, kama mwanamke ambaye anajitambua na anaelewa kwamba yeye tayari ameshakuwa ni tasa, hawezi kumpatia mtoto, huyu mtoto atatoka wapi? Kwa hiyo huyu mama akajielewa, akajiongeza na akamwambia Ibrahimu alayhi salam, kwa nini usimuoe huyu binti uliopewa Hajara? Ni binti yetu wa kazi, anatusaidia, lakini ni binti mzuri, muoe ili Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwake akupe watoto. Nabii Ibrahimu alayhi salam akamuoa Hajara. Kwa kuwa tunazungumzia haji, durusun wa ibar, mafunzo na mazingatio, tunasimama hapo kuangalia mazingatio ya huyu mama alivyoona mume wake akihangaika kutafuta mtoto, na hakujali ubinafsi wake, na hakusema kwamba huyu ni mume wangu mwenyewe, nimetoka naye mbali, tumepita naye misukosuko mingi, tulitaka kutupwa katika moto, Mwenyezi Mungu akatuokoa, tumeondoka hatuna kitu katika nchi yetu, tumekuja mpaka hapa, itawezekana vipi aoe mwanamke mwingine na mimi nipo? Kwa hiyo angezuia, na ingewezekana angemwekea vitimbi huyu mwanamke mpaka labda aondoke. Lakini mwanamke anayemtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anatambua ujumbe walioubeba, na anatambua masononeko ya mume wake ya kupata kijana atakayerithi dawa, atakayerithi kuendeleza mbele Uislamu, anaamua kusacrifice, kujitolea kwa kumshauri mumewe kwamba kwa nini ewe mume wangu mpenzi usingemuoa binti huyu Hajara akawa ni mke wako, ili aweze kukupatia kizazi ambacho kila siku unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim alayhi salam akakubali. Haya ni mazingatio ambaye mama wa Kiislamu wanatakiwa yapate kutoka kwa Mama Sara, kwa sababu leo swala la ukewenza limekuwa ni vita ya tatu ya dunia. Yaani ukizungumzia swala la ukewenza, nyumba nyingi zinazungumza swala hilo. Sisi mashehe, simu zetu nyingi zinazungumzia masuala ya ndoa, na katika masuala hayo ya ndoa, masuala ya ukewenza ndio yanashika hatamu. Maswali, oh, mimi nilikuwa na mume wangu, sijui nimeishi naye miaka mingapi, tumeanza naye mbali, tumejenga naye nyumba, tumefikia sehemu gani sijui, ameoa. Yani utafikiri kwamba kaua yani. Sasa ameoa, kuna kosa gani hapo? Ameniolea mke mwingine, shekhe, hujaelewa tu mpaka sasa hivi ninavyozungumza, ameoa.
Ameoa lakini sasa si ameruhusiwa kuoa, labda kuna sababu, hakuna, sio na nini. Kwa hiyo kuoa, kuongeza mke imekuwa ni kesi kubwa, ni kesi ya mauaji. Hatusemi kwamba yani wanaume wote ni waadilifu, wote wanaongeza wake ni kama Ibrahimu alayhi salam wanatafuta watoto. Kuna wengine tu wanaongeza basi anataka tu aongeze. Mwingine anasema kwamba ni sunna muakkada, yani sijui kaipata wapi ushahidi kwamba hii ni sunna iliyosisitizwa ya Muislamu lazima awe na wake wawili, sijui ushahidi kapata wapi. Kuna wengine, almuhimu kila mtu na falsafa yake, lakini kwa ujumla ni kwamba Muislamu kuoa zaidi ya mke mmoja ni swala la kisheria, lipo. Sheria haijamlazimisha wala haijamkataza. Ni swala la kuangalia mazingira gani yanaruhusu kufanya kile kitu. Kwa hiyo Nabii Ibrahim mazingira yake yalikuwa yanaruhusu, na kama ilikuwa anaruhusu mwanamke Sara wa Kiislam akasema wacha nimwachie mume wangu apate kizazi. Subhanallah. Na kweli ukiangalia ndugu yangu Muislam, baada ya mama Sara kumruhusu mumewe kuoa na baada ya mama Hajara kupata ujauzito wa Ismail alayhi salam, wivu aliokuwa nao mama Hajara ulikuwa ni mkubwa. Kwa sababu ni mwanamke, ni binadamu, kwamba sasa ndo mimi mwenzangu anampatia mtoto mume wangu, mimi ndo hivyo tena. Mwenyezi Mungu, yani ndani ya moyo wake kuna aina fulani ya kusononeka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na sadaka aliyoitoa, kutokana na wema wake kwa mumewe na kumshawishi amuoe yule binti, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuondoshea ugumba na yeye vile vile akabeba ujauzito. Subhanallah. Ukifanya wema ndugu yangu Muislamu, ewe mwanamke wa Kiislamu, ukafanya wema kwa ajili ya mume wako, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa wema ule. Sharti ufanye wema kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kitu kingine. Kama Mwenyezi Mungu, mimi nalifanya hili, namruhusu mume wangu afanye hivi kwa ajili ya kutafuta radhi zako, naelewa hili litamsaidia katika 1 2 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa kile ambacho mwingine hana. Kwa sababu gani? Ya wema uliofanya. Bi Sara Allah akamjalia utasa aliokuwa nao, ugumba aliokuwa nao, aweze kupata na yeye vile vile ujauzito. Haya ni mazingatio ambayo tunayapata katika kisa cha Ibrahimu alayhi salam na familia yake. Baada ya Ismail alayhi salam kuwa tayari amezaliwa na ni mtoto mchanga, wivu ukawa umekuwa mkubwa baina yao, yani Sara na Hajara, na mpaka ikalazimika sasa Ibrahimu alayhi salam awatenganishe. Ibrahim akamchukua Hajara akasafiri naye kwenda katika ardhi ya mbali, kwenda kumweka amlee mtoto wake katika sehemu ile, halafu atakuwa anawatembelea Sara na Hajara katika kipindi hicho katika maisha yao. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, ndugu yangu mtazamaji, kipindi kinachokuja tutaendelea na historia ya Ibrahim alayhi salam na familia yake, halafu tutaangalia inaoana vipi na ibada tukufu ya haji. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق. لبيك اللهم لبيك، جئناك اللهم في بيتك العتيق.